Karibuni sana watazamaji wa Muuguzi TV. Ni siku nyingine tena tunakuja kushirikishana mambo mbalimbali ya afya. Nayeleta mada hii mbele zenu ni Adrian Wilbert Kesi, na leo tuna mada yenye kichwa kinachosema haki za mgonjwa. Ni mara nyingi watu tumekuwa tukileta ama kusindikiza au we mwenyewe mtu anakuwa anaumwa na kuelekea kwenye kituo cha afya, zahanati, hospitali au mahala popote pa kutolea huduma za afya, lakini bado mtu hujui nini haki zako. Leo hii mimi kama muuguzi na mkunga ambao nimekaa kwa muda mrefu na kuhudumia, na nikagundua siri ya kwamba wengi ninaowahudumia hawajui haki zao, hawajui kabisa. Vile vile tujue kwamba dunia yote imesimama na kuongea lugha moja kwa habari ya ugonjwa wa korona, homa kali ya mapafu. Hivyo basi niendelee kuwasihi ndugu wa Tanzania na wote ambao mnaisikia sauti hii ya kwamba tuendelee kufuata taratibu zote za Wizara za Afya ambazo wametuelekeza, zidi kunawa maji na sabuni na mambo yote yatupasayo kufanya, kukaa mbali na baina mtu na mtu at least kuanzia 1 meter na mengine yote ambayo tumeelekezwa sana kaza wa kaza, tukisisitiza kwamba ili kuepukana na janga hili la corona. Pia wauguzi na watendakazi wote ambao mnaweza kupata nafasi kusikiliza hii, tuendelee kuchukua tahadhari. Tuvae vifaa vyote ambao viko hospitalini kwa ajili ya kutukinga sisi na kumkinga mgonjwa ili kusiwepo tena na maambukizi mapya. Hivyo basi niende moja kwa moja kwenye mada yetu pendwa ya kwamba haki za mgonjwa. Tunapozungumzia haki za mgonjwa ni nini? Haki za mgonjwa tunazungumzia ya kwamba ni mjumuisho wa sheria na maadili yote ambayo mgonjwa inabidi ufanye nini? Utendewe kutoka kwa nani? Kwa mtoa huduma za afya. Hivyo basi umuhimu wa hizi sheria, umuhimu wa hizi haki ni kwamba kuhakikisha zimewekwa ili kuhakikisha kwamba unapata huduma bora, unakipata huduma bora popote uendapo, kusimamia misingi yako, uheshimiwe, nidhamu yako na yote, ili kuweza kupata huduma bora kiujumla. Hivyo basi tuanze na haki ya kwanza. Nini haki yako ya mgonjwa? Haki yako ni kupata matibabu. Kupata matibabu ni haki yako, ni haki ya kila mtu kupata matibabu. Unapoenda kwenye kituo cha afya ni haki yako kupata matibabu. Narudia tena, ni haki yako kupata matibabu. Ila tu unapofika lazima ufuate taratibu husika za taasisi hiyo. Lakini la pili, lazima taarifa. Unapofika kwenye mahali pa kutolea huduma lazima upewe taarifa za juu ya taratibu ya kupata matibabu kwenye kituo hicho. Ikiwa maybe labda muda mwingine unaweza ukawa labda umefika pale ukawa unconscious, huwezi kuzungumza, huwezi kunena, yamkini umepata ajali au la. Hivyo basi itawapasa hata baada ya kupata matibabu ya awali, baadaye unapozinduka upewe taarifa. Na ikiwa bado utaendelea hivi uweze kujitambua, basi ndugu, jamaa na marafiki wa karibu inabidi apewe nini? Taarifa. Taarifa ni muhimu sana. Ikiwa taarifa sahihi, hatupata kuwa na malumbano. Matibabu, taarifa yako, gharama za matibabu, taratibu za hospitali na vyote ambavyo mtoa huduma kulingana na hapo anabidi akwambie. Lakini la tatu, siri za taarifa za mgonjwa, na maanisha matibabu ya mgonjwa, ya mjumuisho matibabu ya mgonjwa, vipimo, dawa anazotumia na yote alionayo mgonjwa. Ni siri yako baina ya wewe mgonjwa na mtoa huduma. Hatakiwi mtu mwingine yoyote kupewa taarifa zako kinyume na wewe. Otherwise wewe ndo utoe taarifa ya kwamba daktari, mimi umeniambia, yamkini mtu na mkewe, labda mke anaumwa, mume anataka kutoa taarifa, au tunajua kwamba ni watu wa karibu. Yamkini mtu na mtoto wake, mtoto anaumwa, mama inabidi apewe taarifa. Yamkini mtu ambaye hawezi kuzungumza vizuri, hawezi kujielezea vizuri, kama unavyojua sheria ya nchi yetu ya kwamba mtu mzima anaanzia miaka 18, yamkini huyu mtoto yuko Chini, hawezi kupewa yeye taarifa akazitafsiri vizuri. Hivyo basi itabidi ndugu wa karibu aweze kupata nini? Taarifa husika. Vinginevyo haitakiwi muuguzi au yoyote kutoa taarifa kinyume na wewe. Lakini la tatu, haki ya wewe kuchagua matibabu. Na maanisha kwamba una haki ya kuchagua matibabu. Na maanisha ya kwamba una haki ya kuchagua au kukataa pia matibabu. Hii inatokana na nini? Unaweza ukawa kwenye mahali pa kutoa huduma, lakini kuna vitu ambavyo huvielewi. Ni haki yako kukataa. Kukataa sio kwa maana mbaya. Unaweza ukakataa ili uweze kupata maelezo ya kutosha. Muda mwingine mtu anataka kukupa dawa. Muda mwingine mtu anataka kutoa vipimo pasipo kukupa maelezo maalum. Kwa nini anakupa dawa hiyo? Kwa nini anatoa vipimo hivyo? Kwa hivyo inamlazimu mtu akupe taarifa ya kutosha, kama pale nilivyozungumza awali umuhimu wa taarifa. Kwa hiyo ni haki yako mgonjwa kukataa matibabu ikiwa pale tu uelewi. Lakini kingine, lazima uombe ruhusa. Hii ni muhimu sana, kwa sababu pindi unapopewa matibabu lazima kila hatua unayohudumiwa uombwe ruhusa. Na maanisha uombe ruhusa. Kwa mfano, mtu anakuja anataka labda akuhudumie, yamkini labda unataka kupimwa pressure, yamkini labda unataka kupimwa sukari, yamkini labda unataka kutolewa kipimo, lazima mtu aje kukuomba nini? Ruhusa. Yamkini umelazwa unataka kutandikiwa kitanda, lazima mtu huyo afanye nini? Akuombe ruhusa. Yamkini anataka akupe chakula wakati huo, lazima akuombe ruhusa. Kwa nini ruhusa? Yamkini anataka kukupa huduma ambayo yenyewe inaweza kachukua muda mrefu kidogo, wakati huo uenda wewe umebanwa na mkojo, yamkini uenda inabidi ufanye nini? Ukajisaidia kwanza ili uwe comfortable kupata ile huduma. Lakini yamkini mtu anataka kukupa huduma, labda kuna dawa anataka kukupa pasipo kutoa taarifa. Yamkini wewe mwenyewe unajua kwamba mimi nina allergy na Panado, nina allergy na Diclofenac, nina allergy na Powercef, nina allergy na dawa fulani ambayo nikipata mimi kwa namna yote ile mimi nachubuka ama nawashwa. Kwa ni lazima mtu akupe taarifa ya kwamba baba au mama au kaka au dada, nakupa dawa fulani, nataka nikupe dawa fulani. Je, ina madhara kwako? Je, uko tayari? Hapo sasa wewe utasema kwamba nipo tayari au la. Kingine, kuna swala zima la operation. Unaweza kuwa kuna magonjwa inafikia hatua unatakiwa kufanya kipimo au swala zima la operation, inabidi mtu akuombe ruhusa bana, kulingana na shida yako unatakiwa bwana ufanyie operation labda wa tumbo, operation labda wa mguu, operation ya kichwa. Je, uko tayari kupewa nani kufanyiwa operation? Maanake wewe utasaini. Tena tuna fomu maalum ya kusaini ya makubaliano yangu na yako wewe mgonjwa, ili kana kwamba lolote linaweza likatokea, kwa sababu mtu unaweza kaenda kwenye operation, unaweza ukatoka salama au unaweza ukatoka na madhara. Leo kuna unaweza ukanani, unaweza ukapewa dawa ambazo zinaweza kaleta effect, lakini kwa mkataba ule tunaoingia inanipa amani mimi na wewe ya kwamba sasa tumekubaliana na tumeliziana, tuendelee kupeana nini huduma hizo ambazo kwa wakati huo zinahitajika. Lakini la mwisho, la msingi na la muhimu ya kwamba lazima ni haki yako kutoa maoni, ya kwamba maoni juu ya huduma ulizopata ni lazima utoe comments. Ikitokea kwamba yamkini una malalamiko, lazima ujue wapi unaenda kufanya nini, kutoa hayo malalamiko. Utafata taratibu za hospitali husika mahali hapo, ya kwamba ya kupasa labda upitie mapokezi, yamkini labda uende kwenye hospitali nani, yamkini kuna sehemu zingine kuna visanduku vya maoni, unaweza ukaandika maoni yako kuweka hapo juu ya kushukuru, labda unaweza ukashukuru juu ya maboresho, waboreshe wapi, juu ya malalamiko, ili haki ziendelee kutendeka. Lakini bila kusahau ni wajibu wako we mgonjwa, pindi unapoelekezwa haki zako za msingi, Pindi unapoelekezwa mambo yote ya kupasayo kufanya katika hiyo hospitali ama kituo cha afya ulichoenda kupokea huduma, lazima ujaribu kuyafuata, na kwa namna hiyo manake utajikuta wewe unapata huduma bora. Kwa namna hiyo manake inapelekea wewe kutogombana na mtu awaye yote. Kwa maana hiyo manake unajua kabisa kwamba hii nililotendewa ni haki ama sio haki. Kwa maana hiyo manake unajua ya kwamba hapa nimepewa huduma bora au si bora. Kwa hiyo niseme kwamba ni muhimu sana haki zako kuzitambua. Jaribu endelea kushare haya mambo machache tulioshare na wewe juu na watu kadha wa kadha. Ni muhimu sana. Asanteni sana kunisikiliza. Usisahau kusubscribe channel ya Muuguzi TV ili kuendelea kupata habari kadha wa kadha kwa habari ya afya yako. Kama moto wetu unavyosema kwamba afya yako thamani yetu. Asanteni sana.